Asifiwe. Bila shaka natambua kwamba leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni hukumu ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka ni kesi ya kuuliwa kwa mtoto wake ambayo baada ya ushindi kutokea, lakini jamhuri iliamua kumkatia rufaa. Mambo tu kadhaa ambayo niyazungumze mazingira haya ni kwamba ifahamike na ijulikane, mwanadamu yeyote ambaye utaishi maisha ya kumnyanyasa na kumtesa mtu kwa ajili tu ya kutaka asiweze kuimbua nafasi pengine ulionayo ama asiweze kuimbua makosa ulionayo. Maana kusema kwamba kuficha kosa na kuweza kumzuru mtu ambaye hajakosea ili pengine asiweze kuzidisha uovu wako ni sawa na kuweka kala moto kwenye mfuko wako wa nguo, yaani sawa na kulala na nyoka chumbani ukijua uko salama. Sasa kesi hii ushindi baada ya kutokea, jamhuri haikuamini, lakini vidhihirisho vyote vipo. Mimi niwaambie tu serikali na watu wote, mara kadhaa nimekuwa nikisoma maandiko katika kitabu cha Luka 6:31 kwamba usilopenda kutenda usimtendee mtu mwingine, na maisha yote ambayo utaishi ndiyo ambayo utakuja ulipwa. Aliwahi kusema Paulo hapa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Anasema kwamba kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, na apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Maisha yote ambayo unaishi, yani maisha yote ambayo unakaa, maisha yote ambayo utakuwa nayo, maisha yote ambayo utakuwa yako juu maisha yako, maisha yote ambayo utamfanyia mtu, kila kitu ambacho utakifanya kina malipo yake. Na ndio maana hata mwanafunzi anayesoma endapo ataenda shuleni na asiweze kuwa anasoma kwa bidii atavuna vile vile. Sasa unaangalia kwamba udhihirisho na viashiria vyote vya Mbarikiwa kushinda mchungaji vipo, lakini bado watu hawaamini. Nia yenu ni kwamba kumkatia rufaa kitoke nini? Of course ni kwamba pengine mtafute kumua. Baada ya kumuua wewe kwamba utabaki salama, utabaki salama kwa sababu maisha yote yana malipo yake. Utamuua ndio utamuondoa, pengine asiendelee kuficha uovu wako na namna ambavyo uliweza kufanya na kuweza kujitapa mbele yake ama mbele ya simu aliyokuwa ukisikiliza. Lakini swala kujuza kwamba je, utakapobaki nini ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yako ambacho kitakufanya pengine uishi milele. Nje na hapo utadhalilika, nje na hapo utapata shida, nje na hapo utapata machozi, nje na hapo utapata laana, nje na hapo utakuwa ukitembea kila siku maisha yakiwa nakulilia. Sasa hili ambalo limeenda kufanyika ni jambo ambalo viongozi wote wa nchi hii tambueni ya kwamba maisha haya yana malipo yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 inasema mstari wa 7, mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako? Kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako? Ukitenda vyema hutapata kibali. Kaini akamwambia Habili, ndugu yangu, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi uliyoifumbua kinywa chake, ipotee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia. Sasa hizi ni habari za watoto wa Adamu, lakini pia nayo ni kama haya ambayo sasa yapo kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ni kwamba mtu huyu hakuwa na hatia yoyote ile kama ambavyo sasa hivi Mbarikiwa hako nayo, lakini kwa mipango iliyofanyika basi Kaini akawa amemwinukia Habili na kuweza kumpiga baada ya kuona kwamba ni kama amepata kibali ama amependwa na Mungu. Pasipo kuangalia kwamba ni kwa nini mtu anapendwa, ni kwa nini mtu yuko hivi, yeye akachukua tu akampiga mpaka akamuua. Lakini Mungu anamuuliza kwamba Kaini yuko wapi, Habili yuko wapi? Ndugu akamwambia kwamba mimi ni mlinzi wake.
Akasema kuanzia leo hii damu yake na kulilia nao umelaniwa. Sasa maisha yote ya kumtesa mtu asiyekuwa na hatia ni kwamba laana itakupata. Kwa hiyo watu wote ambao mamlaka, serikali, mahakimu na majaji, kwa kesi ambayo ni hukumu yake siku ya leo, amueni sawasawa. Ifahamike ni kwamba kila jambo duniani lina malipo yake. Ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakotea mlangoni. Kwa namna yote sisi tuna wapitaji na ni wasafiri, ni vyema uishi maisha ambayo yatakuwa ni ya kuamua sawasawa, ambayo hata kama utakufa kwa muda mchache, lakini utaishi baadaye. Kwa hiyo kwa kesi hii acha tuangalie hukumu itatokaje, lakini vyovyote vile, ila mtambue ya kwamba maisha mabaya ina matokeo mabaya, maisha mazuri yana maisha mazuri. Amen.